Ni kujiongeza ndugu yangu, unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako, unachukua hiyo na unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Simba kama Simba amepiga kambi Marekani, tunaona yupo na Chris Brown na producer mkubwa Swizz Beatz. Inaonekana kuna sehemu anaenda kwa ajili ya kuweka mambo sawa, na ukiangalia Chris Brown anamuongoza Diamond Platnumz na Swizz Beatz. Chris Brown anampeleka Diamond Platnumz kwa Rihanna. Kama bwana Rihanna anapatikana maeneo haya. Twende tukajaribu kuzungumza kidogo kama Rihanna atakubali kumuona Mondi na kama atampokea rasmi kabisa kwa ajili ya kuandaa ngoma nyingine.
Jiwe baada ya jiwe. Sasa Simba yuko mtaani, anatembea akiwa na kamanda mwenyewe, wanamwita Mtukutu.
Mtukutu wa Marekani.
Bwana wa Rihanna, kama ulikuwa hujui. Alikuwa bwana wa Rihanna mpaka wakapelekana mahakamani kufungana, mara hivi vuta nikuvute. Chris Brown ni mtukutu. Yeye mwenyewe anajiita mrithi wa Michael Jackson. Chris Brown. Sasa kakutana na Michael Jackson wa Afrika.
Michael Jackson wa Bongo.
Hatari. Basi imekuwa ni vuta nikuvute. Bana Diamond kule Marekani sijui nani bado hajakutana naye, lakini mpaka amalize shughuli zake arudi huku Bongo, Marekani yote itakuwa kaichafua.
Hapo sasa mwanangu, Michael Jackson wa Tanzania kukutana sasa na Nicki Minaj.
Ndio kilichobaki hicho. Na hicho ni kitu chepesi kama ameweza kukutana na Chris Brown, kama ameweza kukutana na kina Wiz Khalifa, wasanii wakubwa sana kina Busta Rhymes. Lakini nakupa dokezo jingine ambalo hulijui. Diamond Platnumz sasa hivi anafanya kazi na producer mkubwa, producer ambaye alimtoa Alicia Keys, producer ambaye ana heshima kubwa sana katika mziki ama kiwanda cha Marekani pale. Producer Swizz Beatz.
Bwana, hivi Simba kama Simba ana kitu gani ambacho kinamfanya hivi kukutana na wasanii wakubwa duniani?
Bana, unaweza ukasema Diamond ana kahilizi, kumbe la hasha, sio kahilizi.
Bwana huyu jamaa atakuwa na hilizi bwana.
Hamna kahilizi wala nini, ila huyu jamaa ni mpambanaji.
Hana hilizi kweli Mondi?
Hana hilizi, ila huyu ni mpambanaji, mpiganaji ambaye anapambana kutafuta maisha yake. Ni mtu asiyekata tamaa, ni mtu ambaye yeye kuwekeza kwenye mziki wake haoni uoga kuwekeza kubaki maskini.
Simba
Simba Chibude Chibudenga, mtoto wa mzee Nyange.
mtoto wa mzee Nyange.
Sasa nakupa nyingine ambayo we huijui. Ni hivi bwana, Diamond Platnumz alikutana akiwa yeye na meneja wake yule Babu Tale, walikutana na meneja wa Kanye West.
Bwana.
Sasa nakupa hii, chukua. Kanye West ni moja ya wasanii ambao walikuwa wanakimbizana na 50 Cent enzi hizo kwenye mauzo ya albamu, na ni wasanii ambao rekodi zao nyingi sana za mauzo ya albamu hazijavunjwa. Sasa Diamond Platnumz alikuwa ameketi pamoja na meneja wa Kanye West, yule meneja anaitwa Ibu, wameketi pamoja. Sasa nini kinachojiri? Za chini ya kapeti mimi nikifukua fukua na wananiambia kwamba bana, inawezekana, kuna uwezekano mkubwa kwamba Diamond Platnumz akawa chini ya usimamizi wa Kanye West pindi inapokuja swala la mziki wa Diamond unatakiwa kufika Marekani, utasimamiwa na Kanye West au management ya Kanye West.
Bwana we.
Na hii unajua imekuja baada ya nini? Hii ni ushauri wa Swizz Beatz producer ambaye saizi ana produce ngoma za Diamond akiwa pale Marekani. Ndo alimwambia kwamba, alimpa siri kwamba unamwona yule Burna Boy, yale mafanikio aliyoyapata ni kwa sababu anasimamiwa na Puff Daddy, ama tunaweza tukamwita P Diddy.
Yap.
P Diddy ndo anafanya fitina zote mpaka Burna Boy anachukua tuzo mara tatu mfululizo za BET Awards. Kama hujui nakupa hiyo, chukua meza tafuna.
Bwana P Diddy.
P Diddy. Sasa kwa habari za chini za kufuta fukuta ni kwamba bwana P Diddy, Puff Daddy, tajiri mkubwa sana, moja ya marapa ambao ni matajiri, ama unaweza kusema moja ya wanamuziki ambao ni matajiri wakubwa sana duniani. Ana hisa katika ile taasisi ama unaweza kusema kile kitengo cha BET Awards, na ndio maana inakuwa ni rahisi msanii Burna Boy kuchukua tuzo. Sasa Diamond Platnumz ameshapenyezwa kwamba bana, ili na wewe upenyeze penyeze lazima utafute msanii mkongwe, mkubwa, mwenye fedha, mwenye biashara zake, mwenye heshima yake Marekani. Kapenyeza penyeza za chini ya kapeti, Kanye West.
Kanye West.
Hivi ukiangalia na hapa naona kabisa kwamba Chris Brown ndo anawaongoza, anamuongoza Diamond Platnumz na huyu jamaa bila shaka huyu ni Swizz Beatz, huyu ni
Ni Swizz Beatz huyo producer mkubwa sana Marekani. Kama ulikuwa unamsikia au unaendelea kumsikia msanii mkubwa sana Alicia Keys ametolewa na producer Swizz Beatz, lakini Swizz Beatz ametoa wasanii kibao na ni moja ya maproducer ambao wanaheshimika sana. Sasa mimi na wasiwasi hiyo safari ya nani ya Chris Brown na Diamond Platnumz, nyuma yao akiwepo Swizz Beatz, inawezekana anampeleka kwa ex wake Rihanna.
Hapo safari ya kwenda kwa Rihanna huko.
Kwa hapo mwanangu, na nadhani hapo tutegemee kolabo nyingine Diamond featuring Rihanna. Mama yangu
Bwana wewe, huyu kijana wa Tandale, kijana wa Tandale huyu bwana wewe ameamua.
ameamua, na kijana ameamua kuwakalisha kimya wakina Soudy Brown, wakina Mwijaku ambao kila siku wako Insta kumchamba mtoto wa Tandale, mtoto wa Bisandra, mtoto wa Nyange. Sasa mtoto wa Nyange yeye habari ya kuongea kawachia wakina Baba Levo, kawachia wakina huyu mtangazaji wake huyu mwingine huyu Mbea Mbea huyu Juma Lokole, kamwachia na nani na wengine wengine hawa.
Juma Lokole.
Habari yeye Diamond Platnumz amebaki kufumua mawe.
Na hapa ni mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe huyu.
Juu ya mawe, mambo ya maneno kamwachia Aristote, Baba Levo, Juma Lokole. Yeye ni mawe juu ya mawe kuwakalisha wapinzani wakaikimia. Simba. Ni hatari. Sasa tukae mkao wa kula. Na sisi wa Tanzania hatuna iana. Sisi bwana tunamuombea dua mtoto wa Tandale, mtoto wa Bisandra, mwakilishi pekee wa nchi ya Tanzania anaipeperusha bendera vyema ya nchi ya Tanzania. Sio yeye tu, wapo pia wasanii wengine wanajikongoja kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini yeye amekuwa mstari wa mbele, amekuwa msanii namba moja kuhakikisha anaibeba bendera ya Tanzania na kuiweka tasnia ya mziki kwenye ramani kubwa ya dunia. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri, tutegemee mambo makubwa kutoka kwa Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga.
Simba kama Simba amepiga kambi Marekani, tunaona yupo na Chris Brown na producer mkubwa Swizz Beatz. Inaonekana kuna sehemu anaenda kwa ajili ya kuweka mambo sawa, na ukiangalia Chris Brown anamuongoza Diamond Platnumz na Swizz Beatz. Chris Brown anampeleka Diamond Platnumz kwa Rihanna. Kwa mabwana, Rihanna anapatikana maeneo haya. Twende tukajaribu kuzungumza kidogo kama Rihanna atakubali kumuona Mondi na kama atampokea rasmi kabisa kwa ajili ya kuandaa ngoma nyingine. Mtoto wa Bi Sandra, kijana ambaye anapeperusha bendera muziki ya Bongo Flava ndani ya nchi yake ya amani kabisa, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni kujiongeza ndugu yangu, unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri, tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah, kwa sababu yeah.
Baba Levo pale Yanga wanafanya kazi gani? Yanga.